Swadakta, natumai ubuheri wa afya popote ulipo. Imegonga saa 6 dhuhuri Afrika Mashariki. Yakitokea huwa yana matukio, na ndio maana kila Jumatatu hapa ndani ya NTVSasa tunaangazia yaliyotokea wiki jana na kupiga taswira na darubini mbele kutatokea nini katika taswira ya taifa. Karibu kwenye taarifa zetu za NTVSasa. Mimi ni wako Lofty Matambo. Kuna mengi kabisa siku ya leo ambayo yatatokea kule Kiambaa. Uchaguzi mdogo umeanza kunukia tarehe 15 utakuwa unatokea, pamoja na siasa za NASA. Tutakuwa na Kennedy Mureithi ambaye atakuwa anatupasha yote yanayojiri kupigwa darubini mbele. Magavana wanakutana baraza la magavana kujua kulikoni. Walishapewa shilingi bilioni 370, watazitumia namna gani? Na Yoma Sampa watakuwa anatujuza hayo yote. Si huyo pekee, vile vile leo ni siku ya utoaji damu kote duniani. Kenya ina upungufu wa damu mkubwa sana. Helena Ura ni mwanahabari wetu, atakuwa anapiga kambi katika bustani ya Uhuru kutujuza yote. Vile vile tunawahesabu na kuwapa majina tembo katika mbuga ya Amboseli. Mwanahabari wetu Melita Oletenges ana yote hayo, tufufue utalii. Lakini kabla hapo tukuulize swali mitandaoni, twasemaje? Twakuhusisha swali, je, unadhani nia ya kutaka kuifufua NASA kutatoa dawa ya madai ya usaliti katika muungano huo? Lakini kulipa uzito zaidi, tutakuuliza kama una mtazamo gani kuhusu mkondo wa siasa za Mlima Kenya na ndimi za kuifufua NASA. Sema nasi, je, una mtazamo gani kuhusu mkondo wa siasa za Mlima Kenya na ndimi za kufufua muungano wa NASA? Zungumza nasi at Lofty Matambo at NTV Kenya, NTVSasa. Naam, mtazamaji, hii ndo kalenda yetu siku ya leo ambayo tutakuwa tunaangalia matukio ambayo tutaangazia taarifa ya magavana kama nilivyokutajia, bajeti, kupambana na korona na vile vile kubanduliwa madarakani kwa baadhi ya magavana. Mbali na hilo, katika taswira yetu siku ya leo tutakuwa tunaangazia haya na wachambuzi wangu: bajeti mwaka 2021-2022, mgao, huduma za mahakama, bunge na afisi ya rais, tume ya IEBC, ajenda kuu nne na mgao wa kaunti zilipata namna gani, kipaumbele kiko wapi? Alafu vile vile makamishina wa IEBC waliotuma maombi kujaza zile nafasi za wanne walioondoka mwaka 2017 baada ya uchaguzi ni 660, walioorodheshwa 36. Tarehe za usaili ni zipi? Tulia hapo hapo, utakuwa unajua muda si mrefu. Makali ya COVID-19 tunapiga darubini Kisumu na Nyanza kwa ujumla, kaunti zimejipangaje? Alafu mwisho kabisa tuangalie katika taswira yetu kalenda inasemaje hapa. Ni kwamba vile vile NASA kufufuliwa, Raila na Kalonzo wako tayari, Mudavadi na kundi lake wanasema wanaogopa usaliti. Kulikoni kwenye siasa? Kuna jengine katika shajara yetu ya mwisho, Kiambaa, uchaguzi nimekutajia Julai 15, atakuwa Kennedy Mureithi anatupasha yote. Vyama Jubilee, UDA na wagombea huru wamejaa pomoni kule Kiambaa, Kiambu. Moja kwa moja mtazamaji, wacha tumlete mwanahabari wetu mwandamizi wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi atupashe kulikoni Kiambaa na vile vile mishemishe ya siasa juma hii ambayo inatarajiwa ni ipi. Mureithi.
Naam, asante sana Lofty Matambo ukiwa hapo studioni, na kama ulivyosema ni kwamba wikendi iliyopita ilikuwa imejawa shughuli za kisiasa na ni shughuli ambazo ziliwahusu kutoka kule mlimani Kenya, ambapo palipata kuwa na katika kimombo wanaita rumble in the mountain, na katika lugha ya Kiswahili wanasema ni kuwa kulikuwa na mchakato mzima wa kisiasa, huku baadhi ya wanasiasa kutoka maeneo tofauti tofauti, kutoka wale wanaotoka katika kaunti za Meru, Embu na Tharaka Nithi, wakisisitiza ni kuwa ni lazima wao wenyewe wawe katika debe, huku wakimpendekeza spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kuwa miongoni mwa viongozi ambao watazungumza kwa niaba ya jamii zote za eneo la Mlima Kenya. Zilitoka ndimi kali, miongoni mwazo ni ndimi yake seneta wa Meru Mithika Linturi, ambaye alisema hatakubali tena jamii ya Wameru ama jamii zote za eneo la Mlima Kenya magharibi ama mashariki mwa Mlima Kenya wapate kutafunwa kama njugu karanga ambazo zinatolewa mfukoni ikimezwa moja kwa moja. Naye kulikuwa na yule gavana wa Meru Kiraitu Murungi ambaye pia alipata kuzungumzia swala hili, na katika ndimi zake alipata kusema hawatakubali tena mgombeaji kutoka eneo la Central, ukipenda kwa Jamii ya Agikuyu, na wote walipata kuyazungumzia wakisisitiza kuwa imefika wakati wapate kuungwa mkono na ndugu zao kutoka eneo la Mlima Kenya. Pia kuna hilo swala ambalo pia umeuliza Lofty, na ni swala la Kiambaa. Uchaguzi wa Kiambaa unaendelea ama uchaguzi mdogo wa Kiambaa unaendelea kuvutia hisia tofauti tofauti, zikiwemo kuwa kuna wale ambao ama kuna UDA, United Democratic Alliance, kinachohusishwa na naibu wa rais William Ruto kinajizatiti ili kipate kutoa uongozi katika eneo bunge hilo ambalo lilikuwa linaongozwa na mbunge wa aliyefariki Paul Koinange wa chama cha Jubilee. Chama cha Jubilee pia kinajaribu kujizatiti kuona iwapo kitatoa uongozi na kuhakikisha kuwa kiti hicho kimesalia miongoni mwao. Lakini kuna swala tu ambazo zinajitokeza na kuna ule ushawishi ambao unatoka kwa naibu wa rais William Ruto na wafuasi wao ambao wanashinikiza kuwa ni lazima deni lililotolewa ama ahadi iliyotolewa kwa naibu wa rais William Ruto itimizwe. Kwa hivyo watu wengi kutoka eneo la Central wanataka kuhakikisha kuwa deni lililotolewa la kumuunga mkono naibu wa rais William Ruto litatimizwa. Ndiposa kuna baadhi ya wafuasi wake wakiwemo mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ambao wanataka kuhakikisha kuwa uchaguzi wa eneo hilo umetwaliwa na William Ruto. Ni masuala tu ambayo tunaendelea kuyaangazia na kuwafuata hapa, na tutapata kuwajuza watazamaji wetu yote ambayo yanajiri katika siasa hizi zote za Mlima Kenya na Kiambaa.
Shukran sana mwanahabari wetu huyo mwandamizi wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi akitupasha pale kinachoendelea Mlima Kenya na Kiambaa kwa ujumla. Naam, na kwa pumzi hiyo ya Kennedy Mureithi akiripoti, tusikie Damaris Waiganjo aliyehama saa 24 UDA Jubilee, Jubilee UDA, kurudi tena alikotoka kunani? Hebu tumsikize ili tuweke pumzi nzito kwa kauli zake Kennedy Mureithi.
Advice from my supporters in Kiambaa, immediate family members, and political mentors that I have decided to withdraw my yesternight's remarks and that I will remain in Jubilee Party and continue to support the president's ideas.
Niko sawa, Arnold.
Jubilee. Na baada ya shughuli ya mchujo kufanyika, akasema atajiondoa katika chama cha Jubilee. Kwa dakika chache akaingia katika chama cha UDA kabla ya kushurutishwa kurudi katika chama cha Jubilee, lakini hatujamuona katika kampeni hadi sasa. Labda ni wapiga picha wetu kutoka eneo bunge hilo hawajampata, lakini hatujapata kumuona kamili katika kampeni. Utakumbuka shughuli ya siasa ni yule mwenye nguvu mpishe, na kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama cha Jubilee ambaye tulipata kuzungumza naye wiki moja iliyopita, walisema kuwa kulikuwa na muungano ambao ulimtaka Damaris apate kutoa tiketi ya Jubilee, wakijua kuwa hangeshinda katika uchaguzi mdogo huo wa tarehe 15 Julai. Kwa hivyo walisema lazima wafanye mchujo wao, na ndiposa wakamchagua Karere Njama ambaye jana kulikuwa na kampeni kubwa yake ya kuhakikisha kuwa ametoa uongozi. Sasa hivi ndio masuala tu ambayo tunapata kuangazia, na pia Lofty, kabla sijarejea, ni kuwa leo hii tunaangazia mpasuko ama muungano ambao huenda ukawa wa muungano wa NASA.
Safi kabisa, shukran sana Kennedy. Kutoka kwake tusalie masuala ya uongozi na siasa. Mwanahabari mwenza Nayoma Sampao yuko sasa hivi katika eneo la Westlands ambapo anafuatilia mkutano wa baraza la magavana. Wanazungumzia nini? Nayoma, wamepewa shilingi bilioni 370. Korona imeganda kwenye kaunti, zitatumikaje? Wanasemaje magavana? Kwako.
Naam, Lofty, magavana wamekuwa na baraza la magavana wamekuwa wakitoa taarifa yao muda mchache uliopita, na waliokuwa wakiongelelea zaidi ni pesa ambayo hawajaweza kupokea kutoka kwa serikali kuu. Wamesema kwamba kufikia sasa serikali ya National Treasury hawajaweza kuachilia Hela kadri kiasi cha bilioni 102. Lakini kwa sasa wacha tuweze kuzungumza na mwenyekiti wa baraza hilo la magavana, Gavana Martin Wambora, labda aweze kutueleza mengi zaidi. Pengine gavana. Na gavana, tuna bajeti iliyosomwa juzi, kaunti zimeweza kupokea bilioni 370. Pengine uweze kutueleza mpango wenu ni upi, mtatumia vipi hela hizo?
Hiyo hela tuna kiwango yetu ambayo tutapata na itatumika kwa mambo ya maendeleo na mambo ya operations, mambo ya contain COVID na ile mambo ingine yoyote ya kusaidia wananchi.
Pengine kwa sababu umetaja swala la COVID-19, tumeona kwamba kaunti zingine, wacha nitaje Kisumu kama mojawapo ya kaunti ambazo mambo ya COVID-19 imekuwa ikiongezeka. Pengine tuambie kuhusu hayo.
Ili ya Kisumu tumehakikisha tunafanya monitoring na tumehakikisha wako na PPE za kutosha kama vile governor alisema jana, na wako na vitanda ya kutosha na wana contain hiyo maneno kabisa kabisa ya COVID, hata ikiwa iko na variants za South Africa, UK and India, is under control.
Pesa ambazo kaunti hazijaweza kupokea kutoka kwa serikali kuu ni kama pesa ngapi na ni ya miezi gani?
Ni 102 billion na ni ya miezi kutoka April kaunti zote 47, na kutoka March ni kaunti 20 ambayo haijapata hiyo pesa, na kaunti zingine zijapata hata ya February, Nairobi hata ya January. Kwa hivyo hii ni tatizo kubwa sana kwa counties, kwa sababu hatuwezi nunua dawa na watu ni wagonjwa na COVID na kadhalika. Tunaanza kuomba KEMSA watukopeshe hii, watupatie dawa tulipe baadaye.
Pengine ucheleweshaji wa pesa hizo imeathiri vipi shughuli katika kaunti?
Kucheleweshwa kwa hiyo pesa imeleta madhara mingi sana, tukianza na malipo ya mishahara. Wafanyikazi, magovernors wapate mishahara kwa muda mrefu. Hatuna pesa ya kulipa madeni na ni mingi kabisa. Hatuna pesa for operations na hatuna pia pesa ya kulipa ile inaitwa statutory deductions. Kwa hivyo tumefinyika kabisa.
Pengine kwa sababu ya pesa hizo kucheleweshwa na gavana kadhaa wameweza kutuhumiwa kushiriki na corruption. Tueleze mambo hayo, mnafanya vipi kuhakikisha kwamba pesa hizo mnatumia jinsi inavyofaa?
Mpaka sasa hatujasikia gavana yoyote akistakiwa na mambo ya corruption kwa hii juu ya pesa hiyo ya COVID na kadhalika. Ile inafanyika ni magavana wengi kama zote tulikuwa kuna documents tulikuwa tujapatia auditor, na sasa tumeanza kupatia auditor hizo documents ambazo walikuwa nataka ndivyo, na Senate pia. Kwa hivyo mpaka kwa sasa mimi sijui pesa yote ambayo imepotea. Hakuna mambo ya ukarabati ya corruption.
Na kuna magavana ambao wameng'atuliwa ofisini kwa sababu ya madai hayo na mengine mengi, maybe gross violation.
Hiyo ni mambo ya zamani, lakini kwa hii financial year hakuna governor hata mmoja ambaye ameenda kotini kwa sababu ya hiyo. Hii financial year 2020-2021. Absolutely.
Mnaambia nini serikali kuu hasa ikiwa CS Treasury kwa sababu ya hii pesa ambayo inacheleweshwa?
Mimi naambia waziri na nimemwandikia barua asubuhi ya leo na nitafuatilia kwa kufika huko, deputy wangu tafika huko COG. Tutamwambia tutampatia mpaka Friday ya wiki hii atulipe hiyo pesa, kwa sababu tuko na kutoka Friday tutakuwa na siku 8 tu working days ya kutumia hiyo pesa na kufuata zile taratibu zinatakana na Treasury, National Treasury, including ile vile inatakana kwa control of budget. Ikiwa itakuwa imefika, tuta shut down kutoka tarehe 24 wiki ijayo, kwa sababu sasa hatuwezi kuendelea bila pesa.
Na pengine swali la mwisho kabisa ambalo halihusiani na mambo ya pesa. Wewe ni mmoja wa magavana wa Mlima Kenya. Pengine uweze kuzungumzia kidogo tu kuhusu umoja wenu kama Mlima Kenya na mipango yenu ni yapi? Ni nani ambaye mmeweza kumchagua kama mtu ambaye mtaweza kumpendekeza aweze kuchaguliwa kama rais, ama mpango wenu ni upi?
Kuna hiyo mpango ya kuchagua mtu kuwa rais kwa sasa. Kwa sasa si tunaongea, tunakutana pamoja ndivyo tukubaliane tuende njia moja ya siasa kwa unity. Ile unity ndio tunataka kwa Mlima Kenya, na tutapata hiyo unity kabisa, umoja wa Mount Kenya, ndivyo tuweze sasa, wakati ikifika mwaka ujao, ndio sasa kila mmoja wale wanataka kupata cheo kubwa, wananchi ndio wataamua wenyewe.
Naam, asante sana Gavana Wambora. Mmesikia jinsi alivyosema kuwa kufikia tarehe 24 mwezi huu huenda kaunti zikatatiza kabisa, zikakomesha shughuli utoaji wa services zingine kwa wananchi kwa sababu ya hela kucheleweshwa. Kwako studio.
Nayoma Sampao, asante sana kwa kumhoji Martin Wambora, yule ni mwenyekiti wa baraza la magavana. Wana mengi waliozungumzia, lakini je, zile hela za mwaka jana walizitumiaje? Moja kwa moja mtazamaji, tuingie katika mdahalo wetu. Endelea kuzungumza nasi, tunakuuliza iwapo unahisi mkondo wa siasa za Jubilee na kutaka kufufuliwa kwa NASA kuna nia gani? Unahisi vipi kuhusiana na msukumo huo wote? Lakini kwa sasa tuko na Hezron Mogambi. Profesa Hezron Mogambi ni mchambuzi wa masuala ya uongozi na siasa na vilevile ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Nairobi. Karibu sana Profesa.
Nashukuru, asante sana.
Labda kauli yako kutokana na kauli za Wambora na mkutano wao huu wa baraza la magavana utaleta suluhu kwenye kaunti?
Nafikiri kwanza kabisa asante kwa kunikaribisha.
Karibu.
Lakini pili nafikiri ni hali ya kusikitisha kwamba kaunti zinaweza kufika hali ambapo wanataka kusitisha huduma kwa wananchi wa kawaida, kwa sababu ni suala la kikatiba kwa hakika kwamba inafaa kwamba wakati kama huu hela hizo ambazo zimechelewa kwa siku nyingi ziwe tayari zimeshafika kwenye mfuko na hazina za kila kaunti, ili kaunti hizi ziweze kutoa huduma. Na ndio sababu nafikiri haja au msukumo uliokuwepo hapo awali ni msukumo ambao ulihusu huduma, na huduma zinatolewa mashinani na magavana wako mashinani. Nafikiri kwamba itafaa serikali iangalie swala hili, maanake si mara ya kwanza Lofty kwamba magavana wanalalamika kwamba hela zimechelewa sana. Kwa sababu kuchelewa kwa hela tusione kwamba ni magavana wanafaidika, ni wananchi ambao wanaumia kwa sababu hawapati huduma.
Naam.
Na hasa wakati huu ambapo corona imenasa wengi na imetatiza pakubwa kwenye kaunti nyingi, hasa sasa wakati kama huu katika kaunti za magharibi mwa Kenya.
Naam.
Nafikiri ni suala ambalo serikali kuu inafaa kulichukulia makini zaidi na kupeleka hela hizi kwenye kaunti.
Lakini Profesa, ovu zaidi ni gani? Kuzuiwa kwa pesa kupelekwa kuchelewa ama zipelekwe alafu ziibiwe? Wiki moja iliyopita tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC ilitoa orodha ya wale magavana ambao wanatafutwa waregeshe hela na wakatajwa pale. Hela zimeibiwa sana kwa mujibu wa ripoti hiyo. Tatizo liko wapi? Wapatiwe waibe ama afadhali zizuiliwe kama inavyoonekana?
Nafikiri tunajiuliza swala moja, zikizuiwa tunasema nini? Tunasema kwamba ugatuzi haupo Kenya, au tunasema kwamba hatukuwa tayari kwa ugatuzi ili tuweke usimamizi wa hela hizi katika taasisi fulani.
Naam.
Maana tutasema kwamba wale ambao wamezembea kwenye kazi yao ni wale ambao wanafaa kusimamia usimamizi au utumiaji wa hela hizi.
Naam.
Tukiwa tumepewa mahesabu na kuona kwamba katika kaunti fulani labda hela zimeibiwa kiasi hiki, je, ni nani ambaye anawajibika? Kuna taasisi mbalimbali ambazo zimewajibika na tayari tuna taarifa hiyo, ni taasisi imewajibika. Je, baada ya kutoa taarifa hiyo ni nani ambaye amekosa kuwajibika kuona kwamba wale ambao wanaiba hizi hela, kwa sababu si kaunti zote, wanachukuliwa hatua gani na Kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu wakati mwingi itachukua, unaona kwamba kesi zinachukua miaka 4, 5, 7.
Kweli?
Tunafanya uchaguzi, yule ambaye ameshtakiwa bado anachaguliwa upya na kadhalika.
Anachaguliwa hata labda hata atatumia zile hela kufanyia kampeni.
Sasa unaona kwamba ila sasa tujiulize, taasisi ambazo tumeweka ili kusimamia utumiaji usiofaa wa hela hizi kwenye kaunti zinafanya, zinajukumika?
Naam.
Kama hazijukumiki, basi tunatilia doa hapo, kwa sababu hatuwezi kusema hela hizi zibaki kwenye serikali kuu, na bado kwenye serikali kuu, ndugu yangu, utaona kwamba pia kuna mashtaka au shutuma kama hizo hizo ambazo tunapata kwenye kaunti. Kwa hivyo ni swala ambalo labda itabidi tuliangalie kwa makini zaidi.
Naam. Kwa ufupi unasema Profesa, hakuna pazima, ugonjwa uko kote kwenye kaunti na serikali kuu. Lakini katika nyenzo hizo hizo za kutaja hela zilivyotumika, nafikiri mwelekezi wangu ukiniwekea ule ubao ambao unaonyesha idadi ya fedha zilivyokwenda, tuangalie kama hizi pesa ambazo zimekwenda katika kaunti zinatosha namna gani. Pia kumekuwa na kilio, tuangalie huduma za mahakama zilipatiwa shilingi ama huduma za mahakama ama idara ya mahakama imepatiwa shilingi bilioni 17.9. Kumbuka mtazamaji, hii imepungua na shilingi milioni 800 ukilinganisha na ya mwaka jana ambayo ilikuwa bilioni 18.1 hivi. Alafu ajenda kuu nne za rais zikapata shilingi bilioni 142, ni baadhi ya vitengo ambavyo vilivuna zaidi. Mgao wa kaunti bilioni 370. Hebu tuangalie zile idara ambazo zilivuna vinono zaidi. Idara zilizonona, moja ni afya, shilingi bilioni 121. Nafikiri profesa hiyo utasema ni vyema kwa sababu ya corona. Ajenda nne kuu nazo pia zikapata kitita cha shilingi bilioni 142. Elimu bilioni 202, vipakatalishi japo bado havijafika kila pahali. Ulinzi nafikiri ni vyema zaidi bilioni 294. Alafu bunge na afisi ya rais ambao wengi wanasema iko sawa na muhimili wa idara ya mahakama ukapata trilioni 1.94. Kunani profesa, kama hii mihimili mitatu iko sawa, idara ya mahakama, bunge na afisi ya rais, kwa nini hela nyingi zimeteremka pale chini?
Wakati mwingine tunajiuliza kwa sababu wakati ambapo hela nyingi zimewekwa katika kwa kulimbikizwa kwa namna hiyo, kidogo inakuwa ni vigumu kuasisi na kusema kwamba ni upande gani ambako hela ni nyingi zaidi, kwa sababu utaona bunge na afisi ya rais ni trilioni 1, karibu trilioni 2. Lakini ukiangalia upande wa afya ambao unautetea zaidi na upande wa labda ajenda kuu, utaona kwamba kidogo ni kama 10% ya bunge na afisi ya rais. Kwa hiyo kidogo katika Kenya nafikiri tumekuwa na matatizo makubwa kwamba je, ni upande gani ambao unafaa tusisitize zaidi?
Naam.
Tusisitize zaidi sehemu ambapo wananchi wa kawaida wanahusishwa, au tusisitize zaidi katika matumizi ya kawaida ya ofisi kubwa? Kwa sababu bunge na afisi ya rais kwa hakika ukiangalia mgao huo zaidi unaenda katika matumizi ya kawaida ya kila siku, magari yale ya kifahari, shughuli zile, misafara na kadhalika, safari.
Misafara, safari za ng'ambo.
Kwa hiyo utaona kwamba hali kama hiyo ya kuendesha serikali kuu na hata bunge utaona ndio ambayo inachukua sehemu kubwa ya hela hizi. Ilhali sekta kama ya afya kwa sababu ya hali ilivyo na ajenda kuu, manake ni muundo msingi kwenye sehemu mbalimbali ya Kenya, ndizo ambazo kwangu mimi zingepewa kipaumbele zaidi ili watu waweze kupata afueni zaidi.
Naam. Naam, profesa.
Naam.
Naam, profesa, shikilia hapo hapo, tutakuwa tunachukua pumziko fupi kidogo, lakini tutarudi kuangazia, manake ilisomwa tu wiki jana Alhamisi, inakuhusu Jumatano, kunradhi, inakuhusu sana bajeti hii. Lakini mtazamaji, wanawaita tembo, wengine wakaita ndovu, wanasema tembo halemewi na pembe zake. Tunao tembo wengi sana nchini Kenya, tumeamua kuwapa majina. Sijui yatakuwa majina gani, moja akiitwa Matambo, nitasema Hewala. Lakini ili msiandikie mate, wino uko na Melita Oletenges, yuko katika mbuga ya wanyama ya Amboseli. Atujuze kunani huko, majina ni kama yapi? Labda mmoja ameitwa Melita, tujuze kaka.
Na Lofty, kwa sasa hakuna ndovu ambaye ameweza kupokea jina kufikia sasa, lakini ni hafla ambayo waziri wa utalii Najib Balala amesema kuwa itakuwa ikifanyika tarehe 12 mwezi wa Agosti mwaka huu, ambapo ndio siku ya kimataifa ya ndovu wote duniani. Kwa hivyo ni hafla ambayo itakuwa tu inazingatia kuwapa ndovu, kuwapa tembo majina tofauti, na ni hafla ambayo bila shaka Itakuwa ikizingatia watu tofauti ambao watakuwa wakitoa takriban shilingi nusu milioni pesa taslim za Kenya ili kuhakikisha kuwa unaweza kupata nafasi hiyo. Lakini kwa mwananchi wa kawaida, Lofty, ni kuwa waziri wa kitalii Najib Balala amesema kuwa watu wanaweza kutoa shilingi 1,000 ili kusaidia shughuli za kuwezesha ndovu hawa kuishi katika mbuga ya wanyama ya Amboseli. Na ni kwa nini wamechagua mbuga hii ya Amboseli? Nakumbuka kuwa Lofty, katika miaka zilizopita ujangili imechangia pakubwa katika kuuawa kwa ndovu na haswa tembo, na kwa sababu hii waziri wa utalii Najib Balala akiwa pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika la wanyama John Waweru ameweza kusema kuwa wamechagua Amboseli kwa sababu katika miaka iliyopita hivi majuzi hakuja kuwa na visa vya ujangili na badala yake kumeongezeka kwa idadi ya ndovu katika mbuga hii. Na pamoja na hayo ni kuwa shirika la KWS vile vile linalenga kukusanya takriban shilingi milioni 100 katika miaka 5 ijayo, kusema kuwa wanatarajia kupata shilingi milioni 20 kila mwaka. Yote haya ni juhudi tu za kuhifadhi wanyamapori vile vile na makao yao. Na waziri wa utalii Najib Balala ameweza kugusia na kusema kuwa wanaanza hapa Amboseli, lakini watakuwa wakienda katika mbuga tofauti katika miaka ijayo. Kwa hivyo kumbuka tu Lofty ni kuwa tarehe 12 mwezi wa Agosti mwaka huu ndio hafla kuu itakuwa ikifanyika hapa hapa Amboseli, ambapo matarajia kuwa Rais Kenyatta atakuwa mgeni mwaliko wa hafla hiyo, na niye ataweza kuanzisha shughuli hiyo ya kuwataja ndovu. Takriban ndovu 28 wataweza kupata majina tofauti, wakiwemo mapacha pacha wawili ambao watakuwa wakipewa majina tofauti, na ni hafla ambayo kama nilivyosema itakuwa tu inalenga kukusanya fedha yote kutumika katika uhifadhi wa wanyamapori. Kwako Lofty.
Melita, umenibwaga kweli, nilikuwa najua leo napata jina la ndovu, lakini si neno. Tutasubiri, wanasema lala ni kuwe kesho haitakuwa mbali. Agosti si mbali, tutafika pale na tujue inakwenda namna gani kutoka mbuga ya wanyama ya Amboseli. Tumeze mate kidogo, lakini wendapi mtazamaji? Tulia hapo hapo, tutarudi. Bado tuko na Profesa Hezron Mogambi kuchambua taswira ya taifa. Usiondoke.
The Kenya Film Commission is glad to announce the fourth edition of My Kenya, My Story Mobile Phone Film Competition. Various films have been shortlisted for public voting. You are encouraged to watch and vote for your favorite short film, which will be showcased on the Kenya Film Commission's YouTube page. Join us on the 18th of June as we announce the winner of the fourth edition of My Kenya, My Story. Kenya Film Commission. Film Kenya, Capture Africa.
To achieve great things in life, you must do little things every day, like the 1, 2, 3 with Colgate.
One, wake up, wake up. Two, brush up, brush up. Three, smile through your day with a fresh breath and strong teeth. Smile through your day with a fresh breath and strong teeth.
Do the 1, 2, 3 with Colgate and give yourself a future to smile about.
Hakikisho la ushindi, mfariji wa roho yangu, mapenzi yako ya ajabu kwa kweli sitochelewa kukuhimidi.
To get Mfariji by Ed Lusanji, dial *812*800#. Skiza na Nation.
BBC's Smart Money program presents an exciting new technology segment dubbed Smart Tech.
Ghana have a problem of unemployment, also the problem of housing and schools under trees. Nelplast wants to use the problem of plastic waste to solve the problem of schools under trees, housing, and create more jobs for the youth in the country.
Bonjour.
Hello, I am Saodo Niang, director of the Palms Luxury Boutique Hotel in Dakar.
J'ai commencé.
I started by cleaning a toilet. Today, I am the manager of my own 5-star hotel boutique with 60 employees.
Yummy. I know, ni tamu. It's no surprise. The good quality baked bread from Bole is festive bread. Chukua yako moja leo.
Timeless love.
I was led to steal out of hunger. I was only a kid then.
Going to prison is going to prison. And you committed a crime.
Don't touch me! Stay away from me!
Even if you think that I'm a man that can't kill another man, I give you my word, I would be incapable of doing something like that.
Then explain why Alvaro said you sent someone to kill him while he was in jail. Tell me, Agustin.
Timeless love.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTVSasa ukipata mchango na uchambuzi ulioshiba na kunona kutoka kwa Profesa Hezron Mogambi. Niko naye studioni. Swali tumekuuliza, je, una mtazamo gani kuhusu mkondo wa siasa za Mlima Kenya na nia za kufufuliwa kwa NASA? Sema nasi at Lofty Matambo at NTV Kenya. Si unajua hashtag ni ya NTVSasa, ndo nione ujumbe wako kwa wepesi. Moja kwa moja Profesa, iwapo mwelekezi wangu atatuonyesha ile orodha ya wale makamishna ambao walituma maombi, wote walikuwa 660, na nafahamishwa kwamba mchanga zaidi alikuwa na umri wa miaka 23, mzee zaidi miaka 75. Kunani? Lakini tuko na hawa tumekuorodheshea sita wa kwanza. Tuko na Lucy Jebet Chelimo ambaye ni balozi kule Zimbabwe, of course, balozi wa Kenya. Tuko na Koki Muli ambaye ni naibu mwakilishi wa kudumu Umoja wa Mataifa UN. Salim Ndemo, huyu ni kamishna wa zama wa utumishi kwa umma. Alafu Florence Jaoko alikuwa mwenyekiti wa tume ya haki za binadamu nchini KNCHR, pamoja na Kagwiria Mbogori ambaye vile vile kwa wakati fulani alikuwa mwenyekiti wa tume hiyo hiyo. Tuko na Felix Nyauchi ambaye ni mbunge wa zama wa Gwasi. Hawa ni sita, kunao 30 wengine kati ya orodha ya wale 36. Profesa, naam, kabla kuja kwako, tarehe za usaili ni kama zifuatavyo. Juni 30 mwaka 2021 kutakuwa na tathmini ya uwezo kusoma, kuandika na utendaji pale KICC, jumba la kimataifa la mikutano. Alafu usaili haswa utaanza tarehe 7 hadi 22 mwezi Julai mwaka huu. Mahojiano yatakuwa yanafanyika papo hapo jumba la kimataifa la mikutano KICC. Profesa Hezron, nafahamishwa wewe ulikuwa mmoja wa wale 660. Ulijaribu?
Sikujaribu.
Hukujaribu? Kwa nini?
Sikujaribu manake kidogo nafikiri kwamba hii kazi ya tume hii jinsi ambavyo imekuwa ikifanyika kwa historia ya miaka ya hivi karibuni, nafikiri imechafua jina zuri la IEBC kwa sababu ya utendakazi ambao umekuwepo kwenye tume hii, na utakumbuka kwamba tume ya Kriegler ilitoa ripoti na kuonyesha wasiwasi na matatizo yaliyokuwepo, na ni kwa sababu hasa nafikiri kwamba ni tume ambayo inasimamia kazi ngumu sana, tume ambayo inasimamia ni nani ambaye atakuwa mbunge, seneta na kadhalika, na hasa ukilenga yule ambaye atakuwa rais wa Kenya.
Naam.
Kwa hivyo unakuta kwamba kuna mwingilio sana, na ndio sababu utaona kwamba hata mchakato huu utakapoanza utaona cheche za kisiasa zikianza kuhusiana na wale ambao watateuliwa. Tayari utaona kwamba mirengo mbalimbali tayari imeshaangalia na kutathmini majina hayo na kuanza kuwazia na kufikiria kwamba huyu Lofty huyu ni wa mrengo gani, kwa sababu utendaji hapo unafaa kuwa kwa taifa, lakini utaona kwamba kuna misimamo ya kisiasa ambayo inatokana na mwingiliano wa mirengo mbalimbali ya kisiasa ambayo inachafua kazi nzuri ambayo inafaa kuwa ya, naam.
Naam. Lakini Profesa, kauli yako kweli, maanake kumekuwa na hizo hisia baada ya kuondoka wale wanne punde baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 wakiongozwa na Roselyn Akombe ambaye ndo alikuwa kwanza kutoka. Lakini 660 si watu wachache, ama ni watu tu kutafuta kazi?
Ni watu wengi.
Pengine ni
Nafikiri pia umejibu hapo kwamba kuna nafikiri nafasi za kazi pia zimedidimia sana nchini Kenya kwa sababu 660 na wamechukuliwa hawa 36 ni kama asilimia 18 hivi.
wameorodha watu 36. Naam.
Utaona kwamba ni watu wengi, asilimia 18 kuorodheshwa tu, na watachukuliwa makamishna 4 kati ya hao 36.
Naam.
Utaona kwamba ni asilimia ndogo sana. Lakini ukiangalia, kwa sababu nimeshiriki katika mambo kama haya katika taasisi mbalimbali, utaona kwamba wakati mmoja kuna nafasi moja tu au mbili, lakini utaona kwamba Wakenya 20,000 wanatuma maombi kwa nafasi moja au mbili. Inakuonyesha nini? Ni kwamba hali yetu ya kiuchumi si nzuri, na hali hiyo ya kiuchumi ndiyo ambayo inachangia nafasi za kazi. Serikali yenyewe imesema kwamba takriban karibu nafasi za kazi milioni 2 zilipotea kutokana na kipindi hiki cha corona.
Kipindi cha corona hichi.
Sasa unaona kwamba nafasi za kazi zikiwa milioni 2, watu ambao wangefaidika kutokana na kazi hizo milioni 2 ni kama milioni 10.
Ni kweli.
Kwa sababu ukiwa hapa kazini kuna watu ambao wanakutegemea, wazazi na watu wengine.
Wengi. Naam.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba kutuma maombi kwa wengi inaonyesha kwamba hali yetu ya kiuchumi si nzuri, na pia
Haimaanishi kwamba ile kazi wanaitaka sana, ni hali ya uchumi tu.
hali ya uchumi imekuwa mbaya, lakini pili vile vile kwa sababu ya shinikizo za kisiasa ndio hiyo ambayo inachangia pia kwamba watu wangependa kuwa pale.
Aha. Naam, kabla kuondoka katika suala hili la tume ya IEBC, wewe kama profesa ambaye unajua tathmini ya tabia za watu, utendaji na kadhalika, je, tume ambayo itafanya usaili kuanzia tarehe ile 22 Julai waangalie ni tarehe 7 Julai kunradhi, waangalie vigezo gani ili kuziba haya mapengo ambayo yaliachwa na kina Paul Kurgat na kina Kony?
Naam. Nafikiri kwanza kabisa ni sifa za awali za mtu, kwamba mtu huyu amekuwa ni mtu wa namna gani, kwa sababu nikiangalia majina hayo ni majina ambayo yamekuwepo katika utendakazi wa taasisi mbalimbali, wenyekiti, wabunge wa zamani, mabalozi na kadhalika.
Kweli. Mabalozi.
Je, utendakazi wa mtu huyo ulikuwa na sifa gani? Ni mtu mwaminifu, ni mtu mchapakazi, ni mtu ambaye anategemewa, ni mtu ambaye anasimama kidete na anaweza kufuata sheria na kanuni ambazo zimewekwa na taasisi fulani. Mambo kama hayo. Manake wale watu wa kutetereka, watu ambao kidogo wakisikia watu wanalalamika wanahama upande huu, wanahamia upande huu, ndio watu ambao wanatatiza. Pili, na hayo tunaweza kuyajua kutokana na utendakazi wa zamani wa watu kama hao.
Ni kweli.
Na pili pia ni mtu ambaye anapenda kufuata sheria zilizoko, kwa sababu tatizo tulilo nalo sasa ni ule ukwepaji wa kufuata sheria na kanuni zilizowekwa.
Naam.
Maana tume ya IEBC ni tume ambayo ni huru na ambaye ina sheria zake na kanuni kulingana na katiba iliyowekwa za kufuata. Watu wanapokwepa na kuenda kinyume cha sheria hizi kwa sababu ya sababu zinginezo kama siasa na kadhalika, ndipo sasa mambo tunajipata pabaya. Ndio.
Kwa hivyo waangalie watu walio na maadili ya hali ya juu.
Ya juu. Naam.
Tayari washaanza kazi, maanake kuwa wamekwenda kule magharibi, tume ya IEBC kuanza kufanya elimu kwa umma, na mengi sana yamezungumzwa kuhusu hayo tu wanafanya. Je, ni kujipanga kwa ajili ya kura ya maamuzi? Wamepata wapi nguvu za kufanya hivyo? Maanake kuna kesi kadhaa wa kadhaa ziko mahakamani pia kuharamisha utendakazi wao kwa mujibu kwamba ile tume haina makamishna wa kutosha. Una hisia gani hata wakati wanapoendelea kutafuta hawa wanne?
Nafikiri kwamba Lofty, tuseme kwamba kuna mambo ambayo tume ya IEBC haiwezi kufanya kisheria ikiwa na makamishna kama hawa, lakini kuna mambo mengine ambayo inaweza kuendelea kufanya, na jambo hilo mojawapo ni elimu kwa umma. Kwamba elimu kwa umma ni jambo ambalo linafaa wakati ambapo kura imepigwa namna hii na uchaguzi umefanyika, inaanza moja kwa moja.
Aha.
Kwa hivyo hilo ni swala ambalo kikatiba kulingana na sheria iliyoitunga wana uhuru wa kufanya wakiwa walivyo kwa sasa.
Naam.
Lakini kuna mambo mengine ambayo kwa mfano kama vile kuamua ni mfumo gani wa kiteknolojia ambao utatumika katika uchaguzi. Hilo ni swala ambalo linafaa kuamuliwa peupe, wanasema kwenye sheria plenary, na hiyo inafaa makamishna wote wawepo au idadi fulani ya makamishna.
Naam.
Kwa hiyo hiyo sheria inawakataza, lakini sehemu nyingine kama vile elimu kwa umma na masuala ya kawaida ya kila siku ya tume yanaweza kufanyika.
Yanaweza kuendelea.
Naam.
Naam, tutakuwa tunaachia hapo IEBC, tutakuwa tunakuletea taarifa ya elimu kwa umma imeanza leo eneo la magharibi. Lakini katika swali letu kabla ya kuangazia ya siasa, tumekuuliza iwapo una hisia gani kuhusu siasa za Jubilee Mlima Kenya na NASA Inataka kufufuliwa. Victor Odongo Nando anasema Lofty, kuna uhitaji mkubwa sana kufanya tathmini upya wa sera ambazo zinashikamana na kuwasaidia vijana, maanake tunapata shida, hakuna wa kutusaidia. Alafu nitasoma ujumbe mmoja hapa kabla ya kusoma jumbe nyingi zaidi. Daktari Kipngetich Mose anasema Lofty, wewe hujui kwamba NASA ilifariki muda mrefu uliopita. Haya, mimi nafikiria bado ipo, lakini Profesa wasemaje? Raila Odinga na Kalonzo Musyoka walizungumza katika mazishi aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Magharibi Kalembe Ndile juzi, wakasema kwamba wako tayari wafufue jamani na walete mshikamano tena. Lakini jana tu akazungumza kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na wandani wake, mmoja akiwa ni Cleophas Malala, seneta wa Kakamega, kwamba tulisalitiwa vya kutosha, hatuko tayari kurudi pale pale kuramba matapishi ambayo tuliyatapika. Wasemaje Profesa?
Nafikiri kwamba tutaendelea kuyasikia makubwa na mengi ya kupinga na kuunga mkono kauli hiyo. Kwa nini? Kwa sasa wanasiasa wa Kenya kile ambacho wanafanya Lofty ni kujipanga kwa sababu ya siasa za mwaka 2022 mwaka ujao. Kwa hivyo kila mtu anajaribu kuangalia ni wapi ambapo akivuta itamfaa yeye au akijiunga na kundi hili labda litamfaa. Kwa hiyo tutaendelea kuona wengine wakipinga, wengine lakini tunavyojua siasa zilivyo nchini Kenya, ikifikia kwa mfano Disemba mwaka huu, utaona wale ambao walikuwa wakipinga upande huu wanaunga upande huu, wale waliokuwa wakiunga upande huu wamepinga upande huu, kwa sababu mirengo inavyoendelea kuungwa au kuundwa ndivyo ambavyo kila mtu anaendelea kujipima na kuona kwamba ni wapi ambapo kulingana na mahitaji yangu kama gavana au kama mbunge au kama MCA ambapo patanifaa zaidi ili niweze kupata changu. Usifikirie kwamba mirengo hii inapiganiwa kwa sababu ya taifa.
Naam.
Inapiganiwa kwa sababu kila mtu ana matamanio yake na matarajio yake. Kwa hiyo pale ambapo panamfaa basi ndipo ambapo ataunga.
Aha. Naam. Profesa, taswira ya taifa ni darubini ya wiki nzima.
Naam.
Tunatarajia nini katika huu mshike mshike wa NASA ifufuke au la?
NASA inaweza kufufuka au isifufuke, lakini navyojua inavyoelekea ni kwamba NASA hii huenda ikajifufua kwa jina lingine, ikawa ni vuguvugu la baadhi ya wale waliokuwa kwenye NASA na wengine ambao hawakuwepo kwenye NASA wakaingia. Kumbuka kwamba huu ni mrengo mmoja. Kuna sehemu nyingine ya Mlima Kenya ambao pia wameanza mazungumzo yao na vita vyao vya kisiasa katika kujipima, kwa sababu mwishowe lazima tupate vuguvugu la kitaifa ambalo litakuwa upande mmoja na kutakuwa na vuguvugu lingine.
Aha. Aha.
Kwa hiyo nafikiri wanasiasa katika mirengo mbalimbali wanajaribu kupima ni mahali gani ama ni kundi kipi ambacho kitafaa zaidi, alafu wakaingia pale.
Tawafaa zaidi.
Kwa hiyo kama ilivyo siasa za kitaifa, mambo haya kama nilivyosema, kama tathmini yangu naona kwamba ikifikia kwenye mwezi wa Disemba namna hii, ndipo ambapo sasa tutaona ukweli uliopo bayana itajitokeza kwamba mrengo utakuwa huu ambao labda huenda hata usiitwe NASA, huenda ukaitwa kitu kingine, kwa sababu hata tumekuwa na CORD, tumekuwa na nini na NAK na kadhalika, ukapewa jina jipya, lakini kumbuka watu wanakuwa ni wale wale.
Wale wale labda utaitwa Nasu.
Naam.
Na kuondoka tu pale kwa NASA, labda mtazamaji wetu kukujuza tu baadhi ya picha na video nazoona ni za maktaba, kwa hivyo ni kitambo kabla watu waanze kuvaa barakoa, lakini ndo hali ilivyokuwa. Lakini katika hilo hilo tu, je, unaona kwamba pumzi na kauli ya Musalia ina mashiko katika kusema nilisalitiwa, siko tayari tena, ama pige moyo konde na kuangalia maslahi ya siasa?
Nafikiri kwamba analofanya Mheshimiwa Mudavadi ni hali ya kawaida kwa wanasiasa. Kumbuka hata Kalonzo huyo huyo ambaye tunasema kwamba huenda akashirikiana na Mheshimiwa Raila Odinga, kuna wakati aliposema kwamba hatofuata mtu, kama unamkumbuka, hatofuata mtu, huu ni wakati wake wa kuungwa mkono na Mheshimiwa Raila Odinga. Sasa hivi ndiye ambaye wanazungumza na kuanza kusema kwamba labda huenda wakashirikiana. Na anachofanya Mudavadi ni kwamba usipojiunga na kundi hili mapema, unachofanya ni nini? Unaongeza uzito wako wa kisiasa ukiwa kule nje. Manake wanatongozana kisiasa.
Naam.
Na anajaribu kuweka uzito wake uwe bayana zaidi, ili itakapofikia wakati ambao unafaa kulingana na siasa zake na anavyopima, ataingia au atakosa kuingia au aingie kikundi kingine, lakini kwa uzito ambao anafikiria kwamba kitaifa unafaa.
Naam. Profesa, tumalizie na siasa. Asante sana. Ni kumaanisha kwamba tutatarajia na kuona wiki hii nipe nikupe ya masuala haya ya NASA, manake tayari baadhi ya wanachama wa ANC wanasema kwamba Cleophas Malala anatafuta mshiko tu wa kisiasa, ndio maana anajifanya msemaji wa Musalia. Kiambaa tarehe 15 Julai utakuwa ni uchaguzi mdogo. Huko huko ukielekea utafika Mlima Kenya na kadhalika, kuna mambo yake.
Naam,
Profesa, tulipe jicho gani hili eneo la Mlima Kenya kufikia sasa, kabla manake tayari kampeni zimeanza? Jubilee ilikuwa jana kule Kiambaa na mambo yashaanza kunoga na kuchacha.
jana niliona mnamo.
Kulikoni Mlima Kenya?
Mimi nafikiri kwamba Mlima Kenya kwa wakati kama huu, ukumbuka kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatoka Mlima Kenya. Kwa hivyo ilivyo ni kwamba inatarajiwa kwamba Mlima Kenya itaweza kumuunga mkono mtu mwingine. Kwa hiyo utaona kwamba kuna kundi ambalo linafikiri kwamba Mlima Kenya Mashariki linasema kwamba ni wakati wetu kutoa mtu ambaye ataingia katika mrengo wa kitaifa ili aweze kuungwa mkono na upande huu wa Mlima Kenya. Kwa upande mwingine kuna kundi lingine ambalo ni la kaunti kama vile Nyeri, Murang'a na kadhalika, ambao pia wanasema bado sisi tuna nguzo na tuna uzito na tuna kura za kutosha, tunaweza hata tukaamua tukamtoa mtu na akang'ania katika ngazi za kitaifa. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kwa ule mrengo ambao ulikuwa ukifikiria kwamba unaweza kupata kura ya Mlima Kenya kwa kikapu kimoja, tayari tunaona kwamba kuna mgawanyiko mkubwa. Na hilo linaonyesha kwamba kura za siasa za Kenya sasa zitaendelea kujipanga. Kama nilivyokuambia, ifikapo mwezi wa 11, 12 Disemba ndipo tutakapoona je, makundi haya ambayo yanajitokeza katika maeneo mbalimbali, magharibi yapo, Mlima Kenya yapo, pwani yapo, makundi haya yote baadaye kwenye ngazi za kitaifa, siasa za kitaifa yataunga nani?
Naam.
Kumbuka kuna mrengo ule wa naibu rais William Samoei Ruto ambao uko kwenye UDA na umepata nguvu zaidi kutokana na kushinda kura za Juja.
Naam. Naam.
Na ukumbuke Juja na Kiambaa zinapakana na mdomo.
Ni kama pua na mdomo.
Kwa hiyo sasa wanapania kuonyesha na kuongeza nguvu zao katika sehemu za Kiambaa, lakini nao Jubilee wanasema kwamba wamejifunza mafunzo mengi kutokana na kushindwa kwao, si kuanguka, sasa watasimama.
Na wanasema kuteleza si kuanguka.
Kwa hiyo nafikiri hizi ni siasa za kitaifa za mwaka wa 2022 ambazo zinaendelea kuchukua mkondo, na hivi punde baada ya miezi kadhaa tutaona mbivu na mbichi.
Aha. Zimeanza kuchukua mkondo. Shukran sana Profesa Hezron Mogambi pale akitema yake ya busara. Tumekujuza, tumekujanjarusha ujue wiki itakuwa namna gani. Kila Jumatatu tunafanya hivi kwenye Taswira ya Taifa. Mimi naitwa Lofty Matambo, imekuwa fahari yangu kuwa nawe kwenye NTVSasa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha mpango mzima nasema asante sana. Mwendo wa saa 7 dhuhuri kwenye dakika 10 zijazo ataingia Binti Studies Mriti kukujuza mengi zaidi katika lugha ya Kimombo. Endelea kutazama NTV.